Mkorosho ambayo iko hapa shambani na hupiga maua mkorosho huu, lakini hauzai. Kwa hivyo nikaona kuna umuhimu wa kupata mtaalam apate kujaribu kurekebisha ili tujue makosa ni nini na hatua gani ambayo ataweza kuchukua. Kwa hivyo nikamwita Bwana Alwi ambaye ni mkulima maarufu Lamu hapa, na hapa utamuona kwa anaendelea na ile kazi, na atatuelezea kwa sababu gani ayapunguza haya matawi, ambako kwa mkulima ambaye hana uzoefu kama mimi huona kama uharibu hunu mti kwa sababu ni mkubwa na ajaribu kuukata. Kwa hivyo atatuelezea kwa kifupi kwa nini amechukua hatua ya kupunguza haya matawi. Kwa hiyo Bwana Alwi, tuelezee wafanya kitu gani na sababu ni kitu gani?
Hapa nafanya pruning kwa sababu kuna matawi ambao hata ukayawata yatakuwa hayazai. Kwa hivyo ni kama kupunguzia nguvu yale yanayozaa,
Okay.
yale yasozaa. Sasa utaona ni hasara wewe kwamba ama utaona waharibu, lakini baada ya miezi 3 ndo utapata jawabu kwamba huyu Alwi alikuwa akitengeneza ama akiharibu. Shafahamu? Sasa
Na katika ukataji na kuona watumia msumeno, na wakulima wengi mara nyingi hutumia panga. Kuna sababu gani ya kutumia msumeno badala ya panga?
Kwa sababu kwa mfano angalia kama hichi kisu, takupa mfano, nikikata hapa, nikikata, unaona haikumaliza. Unaona?
Sawa.
Sasa haitakiwi iwe hivyo, yatakikana ukikata umalize. Kwa mfano kama hapa hivi, na ukikata utakata flat kwenye mti, haitakiwi ubakishe. Kwa mfano kama hapa, ona huyu alikata lakini akabakisha hii.
Sawa.
Hii yatakiwa ukate flat hapa, kwa sababu ile sumu isisongee, na ikiwa utakata flati, maumbile ya mti hujifunga, na msumeno utakana uwe na makali na uwe na ndia. Kisema ndia, yani yale makato yake yawe na, unaona? Sasa hapa watafanya fundo yenyewe itajifunga.
Kwa hivyo hii hapa sehemu, kwa nini kwingine ni kweusi na kwingine Okay.
Ni kwa sababu ya msumeno? Henda ukipotea zile ndia sasa.
Sawa.
Na huu mti una maji mingi maumbile yake.
Okay.
Sasa yale maji ndio hufanya huu msumeno ushike.
Sana.
Shafahamu eh?
Sana.
Sasa kama hapa ona hili. Hili limekatwa hapa, latakikana likatwe hapa. Ona? Sasa ukikata kwa panga itakuwa yapasua. Huu mti kama nilivyosema una tabia mai sana.
Okay.
Sasa yale maji yake ushika huno msumeno. Unaona? Sasa hapa yenyewe baada ya muda itajifunga, kama mfano wa hii hapa.
Sana. Kwa hivyo kidonda kitatulia kwa haraka.
Unaona? Naona hii imejifunga. Sasa hii pia taka, sasa hii itaikata kisha baadaye itajifunga vizuri.
Sawa.
Naona? Na maji yenyewe ni haya, huwa kama gamu.
Okay.
Unaona? Hii hapa.
Sana.
Sasa hii iko very sensitive kwa msumeno.
Sana.
ليتك معنا بزماننا يا رسول.